Ni mshauri wa ajabu, jicho lake litakushauri, atakutetea, maana mfalme wa amani ni Yesu Kristo. Atakutetea, atakupigania, atakupa furaha. Wao, nataka nikuambia kwamba Yesu hawezi kusinzia. Anasema mimi ni Mungu nisiyelala, nisiyesinzia. Tumeangalia katika Ufunuo, inasema kwamba ile Ufunuo 21 mstari wa 3 akasema kwamba oh, nikasikia sauti kutoka katika kiti cha enzi ikisema ya kwamba mimi pamoja na wanadamu. Na tumeangalia katika Isaya 9:6 ikasema kwamba kwa maana kwa ajili ya hiyo mtoto amezaliwa, ambaye anaitwa mshauri wa ajabu, ambaye anaitwa ni mfalme wa amani. Ukiwa hauna amani, yeye ndiye atakupa amani. Ukiwa kwenye majonzi, yeye atakupa amani. Ukiwa kwenye vita, yeye atakushauri, atakupigania, atakuambia mwanangu, pita hapa. Oh, na ukipita waambie Yesu amenisaidia. Inawezekana unaweza ukapita kwenye changamoto nzito. Oh, nataka nikuambie Yesu hatakubali kusinzia, atakupigania, atakutetea, kwa maana hakuna jina lingine lipasalo kuokolewa kwa mwanadamu isipokuwa ni jina la Yesu. Tunapoelekea kuadhimisha katika mwezi wa 12 kwenye Krismasi, ninamwomba Mungu wa mbinguni akafanyike kuwa amani kwenye maisha yako, akafanyike kuwa furaha, akafanyike kuwa mshauri wa ajabu kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya kanisa.
Amina. Amina.
Leo nataka niwaambie kwamba akafanye kuwa mshauri.
Amina.
Yeye ni Bwana wa amani, ni mfalme wa amani. Akawa amani kwenye ndoa yako, akawa amani kwa watoto wako, akawa amani kwenye mipango yako, maana yeye ndiyo mshauri wa ajabu, yaani Mungu pamoja na wanadamu. Kwa jina lingine Emanueli, Mungu pamoja na wanadamu, ni mfalme wa amani. Nami nasema asubuhi ya leo, Mungu wa mbinguni akawe amani kwenye maisha yako. Kama una amani, ukapokea amani katika jina la Yesu, ukapokea furaha. Oh, nataka nikuambie, oh, kama ulikuwa unalia usilie, toka na furaha ya Yesu Kristo ndani yako, toka na furaha ukijua amani yangu ni Yesu Kristo, amani yangu ni Yesu, amani ni Yesu, amani Yesu, amani Yesu ni Yesu. Amani Yesu sio kwa ajili ya pesa, sio kwa ajili ya amani inapatikana kwa ajili ya Yesu. Amani ni peke yake ni Yesu. Amani ni Yesu. Amani ya Yesu zaidi ya dhahabu, amani ya Yesu zaidi ya kitu chochote. Amani ya Yesu ni ya muhimu kwenye maisha yako, na hiyo amani kapokee katika